Nikisema I love you utaona labda Makame anakopi kwenye filamu za mapenzi. Nikisema nakupenda utaona labda Makame ananidanganya. Najua sasa hivi wewe umeolewa, ila nahitaji urudiane na mimi mume wako wa zamani.
Unajua Makame, sio kwamba sikupendi, lakini tatizo lako wewe ni hili moja. Unataka kila siku tuonane na unajua mume wangu ana wivu hatari.
Okay, nikuulize kitu. Kwani yeye na mimi nani wa kwanza?
Usinichekeshe Makame. Ni kweli wewe ni wa kwanza, lakini si unakumbuka uliniacha? Mimi kwa sasa ni mke wa mtu mwingine, kwa hiyo wewe utabaki kuwa ni mwizi tu.
Kwa hiyo mimi mwizi? Habari yako ndugu yangu.
Wewe sema shida yo.
Unajua ndugu yangu, huyu msichana ambaye unamuona hapa, huyu alikuwa mpenzi wangu. Lakini kwa sasa ameolewa. Kwa sasa huyu ameolewa. Amepata tu fala fulani hivi mjinga mjinga, asiyejua maisha. Amemchukua huyu hapa amemuoa. Kwa sasa hivi namwambia rudiane na mimi, hataki. Sijui huyo boya, huyo fala sijui kampa nini huyo.
Basi huyo ndo mume wangu.
Na mimi nina moyo. Ila najitahidi tu kuvumilia.
Unajua nilikuwa namfahamisha hapa jinsi gani ya kukupenda kama unavyompenda yeye.
Ni siku zote.
Mume wangu basi usipigane, usipigane, muache.
Na kesho mimi nahudumia halafu waniona fale, wangeka kutoza meno za kuchekea. Mjinga we.
Basi mume wangu nisamehe, lakini usiniache.
Ah, kwa hilo sisubutu. Nkuache nimpe ushindi wa bure ule mhuni. Kama kumpanga nkuache hapa andika no.
Mume wangu kumbe unajua kizungu?
Yes. Ndio, najua. I'm okay. My wife, I love you. Lakini sijui kuacha. Ukachukuliwa nkikwaya kwa ya yule. Wenzenu.
Nahodha Faki, nahodha Faki wageleka. Bonyeza hili batani jekundu hapa. Halafu